Mchana wa leo tumeleta habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema mbele yake. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Napenda Yesu na Yesu ni Bwana. Pia YouTube basi unaweza ukaandika Injili ya utakaso na kufunguliwa, ukaniona vizuri zaidi kabisa, ukajifunza maneno ya Mungu. Dhambi ziko nyingi, na hapo unaweza ukaona kwamba tuko tunafanya biashara, lakini kuna wengine wanaibia wenzao, nayo ni dhambi. Kuwa mtakatifu kama Baba wa mbinguni. Usichukue biashara ya mwenzio kauza ukachukua pesa, hiyo nayo ni dhambi. Kuwa mwaminifu mpaka siku Yesu atakaporudi. Ndio maana tunaleta habari za Yesu Kristo mahali hapa. Tuombe watu wa Mungu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ulipo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tazama sana wakati kama huu Bwana, tuko mbele zako, sisi ni watoto wako, tunahitaji nguvu zako Bwana, kila kwa kila mmoja aliyekata tamaa Baba, katika biashara, katika ndoa, kwa watoto. Bwana Yesu kashuka kipekee mfariji, kwa maana wewe ni Mungu wetu uliyejawa na neema. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe. Kasema kwenye biashara ya baba huyu ya mama huyu, kasema kwenye ndoa ya baba huyu ya mama huyu, kasema kwenye masomo ya dada huyu ya kaka huyu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila hila za mwovu shetani tunazifunga na kuzichoma moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bali kwa Roho Mtakatifu ukatufundishe, utuwezeshe, maana bila wewe sisi hatuwezi. Zaidi ya yote ukashuke kipekee ndani ya roho za watu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu zangu watu wa Mungu, mchana wa leo tumeleta habari za Yesu Kristo. Unaweza ukasema tunafanya mazoea. Kwa jua kabisa wanadamu wana mazoea. Mwingine hapa anasikia injili anawaza wanataka sadaka, akili yake yote. Mungu anaona mbali sana na mawazo yako yote yanaonekana. Na ndio maana usipende sana kuwa unawaza dhambi ya rohoni, ni chafu sana. Maana unachokifikiria ni kingine kabisa. Lakini utambue hii pumzi unayoivuta unailipia shilingi ngapi? Kama singalikuwa Mungu singalikuwa hapa hata siku moja. Jiulize ni wangapi dakika kama hii tunapozungumza wako general. Dakika kama hii ulifanya nao biashara, hatuko nao tena. Unasikia fulani tumchangia anaumwa na hali mbaya. Lakini mahali hapo unasikia habari za Yesu Kristo, unaanza kuwaza fikra zako za kishetani. Mungu atusamehe sana. Tuwe watakatifu kama Baba wa mbinguni. Lakini huwezi kuwa mtakatifu pasipo kuokoka. Kutubu dhambi kumaanisha kuacha. Achana na michanganyo. Achana na mambo ya ajabu. Achana na uchawi. Achana na kiburi. Achana na dharau. Mungu unayemkataa, iko siku utamtafuta. Mungu unayemdharau, iko siku utalia. Utatamani kwamba ningelisikia kabla ya siku haijafika. Yawezekana ningefika ule mlango mwembamba. Haleluya. Unajua wanadamu ujanja wetu ni hivi tukiwa na afya. Lakini ikiondolewa afya ni kilio cha kusaga meno. Hakuna mtu atakayekumbuka biashara yangu iko wapi, mke wangu yuko wapi, mume wangu yuko wapi, watoto wangu wako wapi?
Amen.
Hakuna. Kila mmoja atakuwa anatafuta sehemu yake, kwamba nijifiche wapi, angalau basi moto usinipate. Lakini dhambi, dhambi, neno dhambi, watu wa Mungu tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukulia tu mfano, wewe nenda general, nenda hospitali ya Mkapa, anzia hodi ya kwanza, alafu kutoka pale unasema kweli mimi Mungu unanipenda.
Mimi Mungu unanipenda, japokuwa ninatenda dhambi nimejiona, kumbe Mungu unanipenda. Kuna watu wengine wanalisha kutumiwa mipira, wengine wamekalishwa hawawezi kukaa, wengine wanafanya hiki,
Lakini wewe hapo ni mzima,
unashindwa hata kumheshimu Mungu. Ukiambiwa kijana vaa vizuri, unasema ninakwenda na wakati.
Wewe
Nyoa vizuri, unasema saa hizi
vijana tunaenda na fashion ya kiduku.
Wewe dada, na wewe hapo ishi maisha matakatifu, unasema mimi nywele ya bandia ndo ya kwangu. Je, ulitoka tumboni na nywele ya bandia? Uone shetani alivyo na nguvu. Swali la kujiuliza, ulitoka tumboni ulikuwa na wigi, ulikuwa na rasta, ulikuwa na kucha za bandia, ulikuwa na kope za bandia, ulikuwa na vikuku, ulikuwa sijui na makalia ya bandia, ulikuwa na matiti ya saa sita sijui ya bandia. Yote hayo ni mipango ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kweli imebadilishwa, utakatifu hauko. Unaona kwamba wamechanganyikiwa, walokole wana akili, na tena mimi nasema walokole wamechizika. Ukweli nitakwambia, tukienda kwenye maandiko anasema
Kumbukumbu la Torati sura ya 22
mstari wake ule wa 5, maandiko anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, na kadhalika na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Sasa hapa je,
Hili andiko liliandikwa na mchungaji au mwinjilisti ndio aliandika haya maandiko? Lakini shetani naye anakuja anakuambia mwanamke uvae suruali, ukipata ajali eti mguu usalimike. Nani aliyekudanganya? Wengine wanasema vaeni suruali baridi baridi, eti baridi isije ikakupiga ukafa. Unaogopa kufa, ogopa dhambi, maana dhambi
ndio inamzuia mwanadamu kuingia mbinguni, sio kifo. Kifo
kufa tu. Mchungaji
nakufa, mwinjilisti nakufa,
na atanyamaza kimya. Kikubwa kwamba ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Suruali tunazozivaa hizi tunafanya uzinzi. Mtu alikuwa hana mpango wa kutembea na kijana na dada, akiona mtu anaitikisa makalio, hajavaa hata mwanandani, anawagodolewa, mara kavaa kimini, mara mambo ya ajabu ya ajabu tu.
katembea, yani
Vazi linaweza kuleta dhambi kubwa sana. Vazi. Na ndio maana wanawake mbinguni ni wachache, wanaume ndo wengi, lakini angalia makanisani wanawake ndo wengi. Kwa nini? Mapambo. Huwezi kuingia mbinguni eti Yesu nimekuja, akikuangalia makucha makopa ya bandia na yanatikisika kama vile nani mdoli. Au nasema nifungulie mlango, anakwambia yeye anasikia wewe, nenda motoni. Tuwe watakatifu kama Baba wa mbinguni.
Hiyo nywele ya bandia uliyoing'ang'ania,
Eti wanaume siku hizi wanapenda, yani wewe wanapenda akikushika, yani uwe na nywele ya bandia, anaona raha. Jamani, anaona raha, anaona raha ni pepo.
Nywele yako ya
asili ifungwe.
Lakini leo nani kuingia kanisani amefunga kichwa chake na nywele za
anaweza asili? Utakuta watu wana manywele marefu kama
kamba ya mbuzi, yupo Baba, katika jina la Yesu saidia ndoa
anaomba, yangu. Unajua wewe Mungu, na Mungu ananisumbua kila siku, amekuwa akinipiga hela ya matumizi hamna, watoto nao mfanye mitihani, baba mimi naota vibaya. Mungu akiona anachafuka kweli kweli, shetani anakushughulikia pale pale, unasikia umekula mtama, umeparalyze. Kama ingelikuwa Mungu na paralyze tena umetoka kwenye ibada, ndio ujue kwamba dhambi iko nyingi kijana, dhambi iko nyingi mama, dhambi ipo nyingi kijana wewe. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Mungu hajakuumba hukuja wewe na kope za bandia, ni kitu ambacho hakiwezekani. Haleluya! Damu ya Yesu inanena mema
kuliko ile ya Habili. Haleluya.
Damu ya Yesu inatuwazia mema. Damu ya Yesu inawaza mema. Damu ya Yesu
ukiingia kwenye biashara yako utauza, lakini leo
haingii kwa sababu una mafuta na maji na keki za upako. Kabla hujafungua unaanza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, eti niuze watu wakija kwangu wasiondoke.
Mungu atusaidie sana. Mungu hayuko kwenye mafuta na maji. Mungu hayuko kwenye keki za upako. Mungu hayuko kwenye sijui ndizi za upako. Mungu hayuko kule. Mungu yuko ndani yako. Anabisha mlango. Fungua basi. Ukifungua uache dhambi, utubu dhambi, achana na mavazi ya kikahaba, achana na nguo zenye mipasuo, achana na makalio ya bandia, achana na tatu tatu kwenye mwili, achana na kiduku, alafu utamwona Yesu. Leo unasema ninataka Yesu anibariki, ninataka Yesu asimame kwenye biashara yangu. Mimi nimekuwa nikiota ndoto chafu. Una mlegezo. Hebu jiulize, nenda hospitali. Kuna watu dakika kama hii anatamani angalau asimame kwa miguu yake, anatazama jua linazamaje, lakini wewe hapo una miguu na mikono, suruali unaivalia magotini na ya ndani inaonekana nje. Kweli? Hapo nasema nikifa naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Ya Rusi kwa mbingu ya Shetani, mbingu ya Shetani. Mwanamke, unajua wanawake tumepewa upendeleo sana na wanaume kadhalika, lakini kwa sababu hiyo dhambi ndio imetufanya Mungu atutenge. Na ndio maana yule joka hakwenda kumdanganya Adamu,
Aliona huyu ni dhaifu.
Leo utakuta makanisani watu wanaanguka mapepo, wanawake wengi, sio wanaume. Mwanaume akiokoka akatubu kweli kwa kuachana na pombe na sigara na uasherati, anaingia. Watu wanakwisha kufunuliwa maono, wanaume 100% wamejaa katika lango takatifu, 50% ni wanawake. Hebu jiulize,
Asante dadangu.
Na kanisani ni wengi wanawake na wewe.
kwambia Yesu turehemu. Ndio wanafurika makanisani wanawake, lakini cha kushangaza hata mwaka unaweza kufika mwanamke hajaingia, lakini mwanaume ameingia. Shetani yuko kazini. Yaani kwa mwaka wakiingia watu wawili mbinguni, shetani unaona anaongeza mambo makubwa, ajali, mitego kila namna, magonjwa, kansa, kisukari, presha, kila chochote. Wakala wa shetani wanaletwa kila sekta, wanakuja kila mahali, watakwambia hapana, mwanamke. Unajua mwanamke mzuri wewe ukiiba, nakwambia wewe utabarikiwa. Ukimwibia mwenzio, ukamwibia hiki ndoa yake, ukatembea na mume wake na mke wake, hiyo ni mipango ya shetani. Na mwanamke, yaani saizi wanawake, wanaume wanapenda makalio, yani anapenda uwe mweupe. Mwanaume mpumbavu ndo anapata weupe. Mwanaume mwenye akili zake anafuata tabia. Leo tumejitoboa, unakuta hapa mweusi, hapa mweupe, hapa wa bluu, hapa wa kijani. Mungu ndiye alikuumba hivyo. Ulitoka tumboni mwa mama yako mweusi kama mkaa. Leo kwa sababu ya kutumia hata haya mamikorogo umeota na madevu. Mwanamke.
Wewe chagua mwana elfu 3 hapo.
Nani mnasalimia? Sijui shikamoo. Shikamoo, shikamoo. Sababu hajulikani ndevu zinakaa kwa mwanaume. Wote wameota sharubu ndevu sababu ya mikorogo. Mungu atusaidie sana. Mungu aturehemu sana. Mungu atutetee sana. Hebu ngoja tusome maandiko. Waibrania sura ile ya 12 na mstari wa 26 wa 24. Wewe uliye na Biblia unayependa kufanya biashara huku na kinga ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wanamsahau Mungu, kushika Biblia mpaka wiki hajawahi kushika Biblia, hajui kama ibilisi yuko kazini. Ngoja nikwambie, hii ndiyo silaha ya kupigana na mapepo tu. Unapoona wateja wamekata, unafungua Biblia unasoma, unasema Mungu, vuta wateja magharibi, kusini, leta kwenye biashara yangu. Hakuna chuma ulete kwenye mkoba wangu. Mungu, ninaomba uweke nondo, ziba kabisa kwenye mfuko wangu, sitaibiwa chochote, na Mungu atakuhifadhi.
Na wala hutaharibika, utakuwa salama kama mboni ya jicho. Lakini ukienda sivyo, utakuwa unauza faida upati. Waganga ni wewe, mitume na manabii ni wewe, maji na keki ni wewe, mara beba nywele za utosini ni wewe, mara beba nywele za ikulu napeleka, lakini bado hujatoboa. Kiburi na shingo ngumu. Mungu atusaidie. Waibrania sura ile ya 12 na mstari wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Angalieni msikatae yeye
Anenaye, maana akiwa
hawataokoka
wale waliokukataa yeye aliye
aliyewaonya juu ya nchi zaidi sana. Hatutaokoka sisi. Tujiepushe na yeye, hapa maandiko yanasema ijapokuwa hata kama.